Wasanii wengi sana wamekuwa wakiogopa kunitafuta wakiamini kwamba pengine nina bajeti kubwa sana. Kwamba bwana ushafanya na Konde Boy, ushafanya na Harmonize, sijui ushafanya na Tunda, umeona bwana umeshiriki mavideo makubwa, wewe bajeti yako. No, mimi na Hanscana hatukuwa na beef kabisa. He was some misunderstanding tu kidogo ilitokea, lakini hatukuwa na beef. Na kwa kuni unblock mpaka sasa hivi Hanscana bado hajani unblock. Video ilitakiwa tushoot kesho yake kwa sababu Harmonize alikuwa anasafiri nje ya nchi.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani. Nia TV imeitika na udha wako hapa ni Mo Flavor, au sio bwana? Na leo tumeamua kukuvutia the best director, au sio bwana, kutoka Tanzania na East Africa kiujumla, kwa sababu amefanya makubwa mengi. Kuna mengine unaweza kuwa unafahamu na mengine huyafahamu, huwezi kumaliza vyote bwana. Bwana, bwana, mambo vipi Ngota?
Kama kawa.
Kama kawaida, mbona umewaka unyama mwingi nini?
Kama kawa. Yeah, kawaida.
Kawaida. Lakini kwa upande mwingine inaweza sio kawaida kwa sababu madirector wengi mnaonekana mko simple sana ukizungumzia kama Hanscana, ukikutana na Hanscana unaona kawaida sana, yani hana unyama mwingi. Yaani hii ni desturi yako tu au inatakiwa pia madirector wawe hivi?
Hii ni desturi yangu mimi. Of course, zamani mimi nilikuwa msanii, kwa hiyo kuonekana vizuri kwangu ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi hizi platform au sio bwana, au hizi nafasi ambazo huwa unazipata, kwa mfano umefanya ngoma na umefanya video na Mabantu, Shua Harmonize nani, wasanii kibao tu, au sio bwana? Hustling zake zilikuwa vipi mpaka kuweza kufanya kazi na watu wakubwa hivyo yani?
Siwezi kusema hustling kama hustling kwa sababu uwezo unajieleza, kazi zinajieleza. Of course hakuna msanii ambaye anataka kufanya kazi na director mbovu, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri labda kazi zangu waliziona wakapenda vile nafanya, wakatamani tufanye kazi and that's it, wakanitafuta tuweze kufanya kazi. Yes.
Hivi ile issue yako ile na Hanscana ile kublokiwa si nini hivi ilishaishaga ile? Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Nimeona uliposti sawa eh? Video clip ukiwa katika shooting ya video ya Khaligraph sawa eh, pamoja na Harmonize ambao alishoot Hanscana sawa eh. Kwa hiyo beef zetu zimeisha au imekuwaje na kasha ku unblock?
Of course hatukuwa na beef.
Yeah.
Labda watu wanaelewa vibaya.
Ndio.
Mimi na Hanscana hatukuwa na beef kabisa. He was some misunderstanding tu kidogo ilitokea, lakini hatukuwa na beef. Na kwa kuni unblock mpaka sasa hivi Hanscana bado hajani unblock, lakini tuna mawasiliano mazuri. Nafikiri labda amesahau kwa sababu namba yake ya WhatsApp nayo, namba yake ya simu nayo. Huwa nampigia simu tunaongea vizuri, ananipigia simu tunaongea vizuri, huwa tuna chat vizuri WhatsApp, tuna commentiana vizuri, hata tukikutana hivi unaelewa vizuri. Sometimes anaweza akanipa mawazo ya videos na muda mwingine pia na yeye anaweza akaomba mawazo ya video. Mfano kama umesema uliona clip niko naye kwenye video ya Khaligraph na Harmonize.
Yeah, kwenye video ya. Yeah.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba kwenye interviews nyingine nilisema kwamba sometimes ukiona videos na unyama mwingi, unajua mimi nishatengeneza identity yangu.
Ndio.
Kwa hiyo unapozungumzia kwenye video fulani hivi za vurugu vurugu, video za ule Uafrika mwingi, maana yake mara nyingi sana huwa nahusishwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Hanscana aliangalia test yangu akaona kwamba hii video Ngota anaweza akahusika kwa namna.
Kwa hiyo ndo aliyekucheki?
Alinicheki Hanscana.
Ayoga.
Alinicheki Hanscana. Kwa bahati mbaya alinitafuta mara kadhaa, lakini nilikuwa mbali kidogo na simu.
Ndio.
Kwa hiyo akabidi ampigie Jose. Jose akanipigia, bwana Hansa nakutafuta, pokea simu. Umeona, wakati Jose ananipigia mimi ndo sasa nilikuwa nimeipokea simu. Umeona, kwa hiyo Hanscana pengine alihisi kama mzee vipi, mbona au ndo kwa sababu ya zile block na nini unashindwa kupokea simu yangu? Nikamwambia hapana, nilikuwa tu mbali na simu. Nisingeshindwa kupokea simu yake kama ningeiona hata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hivyo alinicheki, bwana Ngota, na video yangu hii hapa, na nafikiria hii test yako ni te yako kabisa. Kwa hiyo naomba uniorganizie hii video iwe vile ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo naomba uplay part yako hapo. Basi nikamcheki, nikampa mlolongo mzima, nikampa bajeti ambayo ingetosha kufanya, akanipatia bajeti, nikamtengenezea vitu, chupa likaenda hewani kama mlivyoona. Lakini hatukuwa na beef, hatukuwa
Kwa hata ile crew ambayo ilikuwa pale, ina maana play part kubwa inawezekana ilikuwa ni wewe, yani kuwavuta wale watu.
Yeah, watu wote, idea zote, watu walivyovaa, watu walivyoshika, watu walivyo act, it was all my plan.
Sasa sawa, lakini mbona video ilivyotoka credit kubwa sana ni Hanscana. Waangali kwamba tunaona unaweza kwa mfano kama video sawa ya Barnaba pamoja na Diamond sawa, uliona pale kwamba kama Hanscana unaona, kama ni Campus unaona Campus. Kwa nini wewe haukuandikwa kwamba na wewe ule ushirikiano wako ambao umeonyesha katika ile video imeonekana tu Hanscana tu imeisha, au ndio mlivyokubaliana?
Nafikiri it was all about business.
Yeah.
Ilikuwa ni biashara, kwa hiyo sikulilia sana credit kwa sababu unajua Hanscana ni brand kubwa.
Yeah.
Unaelewa? Of course credit ingeweza kunipa credit kubwa zaidi kwenye career yangu, lakini of course watu behind the scene wameona, na hata yeye Hanscana mwenyewe kwenye behind the scene aliongea kwamba oya, hili vibe lote unaloliona hapa ni Ngota.
Sawa.
Ngota ndiye ambaye amehusika kwenye. Kwa hiyo hata kwangu mimi ilikuwa ni kubwa pia. Nafikiri nilipost hata kwenye IG yangu pia. Kwa hiyo sikuona umuhimu sana hata wa yeye kupost, ukizingatia pia tayari unajua kuna hizo misunderstandings. Inawezekana aliniandika lakini kwa sababu aliblock haikuweza kuonekana, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu ni sawa tu, as long as tuna mawasiliano mazuri, mahusiano mazuri, kwangu it's all good. Kwangu it's all good.
Ile video ambayo ilikuwa ni ya Tunda Man alimshirikisha Harmonize, sawa eh? Bwana inasemekana bwana umerudia ile. Sasa bajeti ilikuwa yani ilikuwa vipi sasa pale, au kwa kweli kukata vibe kurudia kitu tena na upya umesema, na pia Tunda Man alizungumza kwamba jamaa alisema material sio amefutika, shule lele vitu kama hivyo. Uoni kwamba labda inaweza kukupunguzia kitu? Jamaa mbona kama yuko serious, au jamaa anataka bajeti turudie kitu mpaka una karibu vitu kama hivyo. Yeah.
Of course ilinikata kwa sababu halikuwa lengo, lakini wanasema chochote ambacho kinaweza kurudiwa mara ya pili huwa ni kikali zaidi ya kile cha kwanza, kwa sababu unajua unapofanya mara ya kwanza unaona makosa mengi sana, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu sikufikiria kwa namna mbaya wala sikufikiria kwa ubaya wa aina yote kwamba inawezekana labda ikaribu career yangu na nini. Unajua hizi sisi tunadili na mambo ya kompyuta, unaelewa?
Ndio ya.
Sometimes tushakutana na vitu kwamba unaweza ukaenda mpaka location ukashuti kila kitu ukamaliza siku ukalipa watu, watu wakaondoka na kila kitu, alafu pale pale unawasha kamera na huoni kitu. Tushakutana na hivyo vitu, unaelewa vizuri. Kwa hiyo madirector huwa tunaelewa na si kitu kigeni kwangu, unaelewa? Si kitu kigeni. Nilishakupotezaga material ya jamaa alikuwa alitokea Marekani kabisa, alikuwa kutoka Marekani amenifuata mpaka Bongo kuja kufanya video, alafu kwa bahati mbaya tukapata ajali, hard disk ambayo ilikuwa na material ikagonga chini, yani ikacorrupt kabisa, umeona bana.
Ndio.
Kwa hiyo hii mara ya pili ilikuwa ni mistake ya director ambaye, kwa sababu vifaa tuna kodi, kwa hiyo ilikuwa ni mistake ya mtu ambaye nilikodi vifaa kwake.
Ndio ya. Okay.
Kwa hiyo nilimuelezea Tunda, nikamuelezea Harmonize, wakaelewa vizuri. Basi jamaa ikabidi wa finance tena kwenye vifaa, tukafanya tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni jambo ambalo si geni kwa madirector.
Madirector
Watu wanaelewa kwamba hata wasanii pia huwa wanaelewa. Kwa hiyo haikuwa kitu kikubwa sana ukizingatia hata watu wenyewe ambao tumefanya nao ni wakubwa.
kubwa ya.
Kwa hiyo tayari ushakutana na hizi mambo huko nyuma, yani zaidi ya mara 10 mara 20 huko.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo it's all good mzee.
Okay. Okay. Video sawa ya msanii wa Singeli Chipkizi Chado sawa eh? Naona umeifanya wewe na ni video kali, lakini kwa story za chini ambazo nimezipata sawa bwana ile video siku ya kwanza ambayo mnashuti Meja Kunta alisumbua kwamba kutokea location na mkabidi mrudie. Kwako wewe ukiwa sasa hivi tayari kuna watu na sawa kuna wadogo na kuangalia pembeni, yani tayari una ukubwa wako, alafu msanii kama yule kutotokea katika project fulani kuleta mavimbo kama hayo, kwako wewe ilikukata vipi na ulipitia changamoto ipi yani kwa kitu kama hicho kikitokea kwa msanii kama yule yani underground Chado?
Kusema kweli kwangu mimi hakikuwa kigeni tena. Tushakutana na hizi mambo, naelewa vizuri.
Yeah.
Lakini kwa Chado of course ilimkata sana kwa sababu Chado alilia location. Da bro, hapa hapo tukapokea simu.
Okay.
Da bro, imekuwaje bro? Unaelewa vizuri. Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu Chado ni mdogo wangu.
Sasa.
Mdogo wangu hata kabla hajaanza kufanya mziki tulikuwa tuna mtaa mmoja nafikiri. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana. Nilijisikia vibaya na of course niliongea na Meja. Nikamwambia kwamba Meja bana, unajua this is not good.
Ukizingatia huyu ni mshikaji wako, mnajuana vizuri na uliahidi kumsaidia, kwa hiyo usiishie njiani.
Najuana.
Kama uliamua kumsaidia, you just do it mzee, usimkatishe tamaa namna hii. Umeona bana eh? Lakini mwenyewe akaniambia kutokana na makubaliano ambayo waliingia yeye na Chado, unajua hayo ni makubaliano ambayo mimi sijui binafsi kabisa, unaelewa.
Binafsi. Sawa sawa.
Kwa hiyo pia nilielewa upande wa Meja na Meja alinielezea vya kwake. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni sawa. Kwangu ilikuwa sawa.
Lakini naona nilivyoicheck ile video naona kama iko sehemu moja tu, yani short tu zimebadilika. Je, kwamba alikuwa akaweka time yake kwamba mpaka safari ndio nimemaliza issue yangu, au nataka nishoot hapa tu niondoke na nguo moja, au ilikuwaje wewe ndio ulipanga plan ile kwamba shoot tu eneo lile? Yaani pale pale tu sehemu moja alipokuwa kaa.
Ile tulifanya sehemu moja kwa sababu ya kutokana na bajeti.
Bajeti, okay.
Bajeti ilitulazimu sisi tufanye sehemu moja, lakini pia Meja siku ile alikuwa na show sehemu.
Okay.
Alafu tulichelewa kumaliza, kwa hiyo ilibidi aende kufanya sehemu nyingine, kwa sababu hata mimi nilitaka kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama nilivyokwisha kuongea ni mdogo wangu.
Ndio. Ndio Mdogo wako ya.
Kwa hiyo nilitamani kumsaidia tena apate na seti nyingine, lakini kutokana na yeye kwamba alikuwa na show na tayari alikuwa ameshakula hela ya mtu, kwa hiyo ilibidi tufanye pale, na of course ilikuwa nzuri. Hata hiyo moja yenyewe ilikuwa inatosha kwa sababu aliimba kidogo sana.
Kidogo ya.
Chado ndo aliimba sehemu kubwa kwenye ile nyimbo, kwa hiyo na pia Chado ilikuwa ni video ambayo ilitakiwa imsogeze, kwa hiyo ilibidi Chado aonekane mara nyingi sana kuliko hata msanii aliyemshirikisha, unaelewa?
Nyingi. Kweli ya kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo ilivyokuwa.
Okay, pointi kubwa sawa ambayo nafikiri watu wengi au madirector sawa wameikariri sana ni ile ya kusema kwamba Ngota bwana anasema sijui video za marangi rangi au si ukijani mwingi zimekuwa nyingi na vitu kama hivyo. Watu sasa wakaulisha mpira kwako kwamba huyu bwana anasema hivyo, sawa tumeelewa, lakini tunaona ni video zake kila ukiangalia watu wanashika mabunduki, chuma vita vita fulani nini, why mbona habadiliki yeye? Hiyo nimekutana nayo nikasema nikikutana naye tu lazima nimuulize afu atoe jibu mwenyewe sasa.
Sawa, okay. Kuhusu hilo, kama nilivyosema tena mwanzo, mimi napenda kurifaa sana maneno yangu mwenyewe, sawa? Mimi nina test yangu.
Ndio.
Nina test ambayo watu wengi wanajua kwamba bwana wakiona tu video, huyu hapa Ngota, huyu hapa Ngota, umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu wengi sana wana admire hiyo kitu.
Ndio.
Hata wasanii wenyewe huwa wananitafuta wakiwa tayari na hiyo theme yao kwamba Ngota, mimi nataka video yangu iwe vile. Umeona watu wameshika mabunduki, mwanangu ndo zako, hakuna anayeweza hizo mambo. Nataka wewe ndo ufanye. Ngota, mimi huwa nawaambia kwamba jamani, hizi mbona tayari nishazifanya nyingi. Hebu basi tubadilishe hata kidogo. Ngota. Sisi sasa mimi namsikiliza bajeti, mimi nafanya biashara.
Kweli.
Mimi namsikiliza msanii anachokitaka. Umeona bwana, nipe bajeti. Umeelewa bana? Vizuri. Bwana, sasa nikisema tena nianze kubishana nao, maana yake tena biashara yangu inaweza kaa ngumu.
Ngumu ya.
Nikafa njaa, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wenyewe wakija wanakuja na hizo ideas kwamba Ngota bana, nataka idea yangu iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hizi unazipatia sana hizi video. Kwa hiyo tafadhali, hebu naomba tufanye hivi. Bwana sikiliza mzee. Bwana mimi nishafanya hizi mambo, si watu wanaweza kaona kama vile nimeishiwa idea ya Ngota au watu wengine, mimi ndo unasemaje nimtafute mtu mwingine?
Change. Na wewe unataka pesa business.
Na mimi nataka hela mzee, mimi nina familia mwanangu.
Kweli. Hapo hapo uliposema kuna watu wanakutegemea. Ni mkeo shupo katika mahusiano ni Vixen naye pia.
Yeah, of course ni Vixen.
Sasa wewe kukati kidogo hivi sometimes anaweza akaitwa kwenye video ambayo director sio wewe, sasa unaichukuliaje? Na unajua mambo ya Vixen yalivyo.
Haina shida, haina shida, si ni kazi. Ni kazi kama kazi nyingine. Ni kazi kama kazi nyingine. Hakuna ambacho kinaweza kikaenda zaidi.
Yeah.
Hakuna.
Yeah.
Ni kazi kama kazi nyingine. Na of course sasa hivi ni mama, kwa hiyo amestop hizo mambo kwa muda fulani mpaka atakapokuwa sawa kifamilia ataendelea nazo.
Okay.
Lakini hata kama ingekuwa sio mama, mimi mwenyewe ndo nilikuwa namtafutia kazi.
Okay.
Kwamba bwana, mfano kama ilikuwa kazi ya Tumeokoka, nafikiri Ivan pia alinicheki kwamba mwanangu nataka kufanya video langu la Uswahilini, hebu nifanye mpango 1 2 3 kipindi kile.
Ndio.
Nikamleta Tandika, nikamwambia na wife bwana kuna kazi na nini inabidi uwepo. Of course mimi ndo nilikuwa na organize watu, nikampa kazi hivyo yani. Kwa hiyo unyama ni mwingi mwanangu, lazima unatoa mkono ni mfuko wa kushoto unatia mfuko wa kulia.
Inakuwa unyama mwingi. Kitu kina udindani pale pale.
Sasa kumbe nini? Mama siara ni.
Okay.
Hivi ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi na bado hujafanya naye kazi?
Wengi sana.
Yule sasa unaona nikifanya na huyu kama kuna mabadiliko yatakuwa ni makubwa sana kwa upande wako.
Of course ni Diamond. Tamani kufanya kazi na Diamond, tamani kufanya kazi na Mario, tamani kufanya kazi na Alikiba, tamani kufanya kazi officially kabisa na Harmonize mwenyewe.
Diamond. Yeah.
Unajua natamani kufanya kazi na Nandy.
Yeah.
Natamani kufanya kazi na watu ambao wanaweza kupush kazi kwenda far kabisa.
Okay, yeah.
Umeelewa vizuri? Na of course kwa sasa hivi Watanzania wako wengi wanaweza kufanya hizo mambo. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na watu ambao kazi yangu itaonekana kimataifa. Na mimi nina uwezo mkubwa sana ila kazi hazifiki zinapotakiwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Yeah, kwa hiyo natamani kufanya kazi na hao watu. Yes.
Hivi ile video ya Mabantu ambao walifanya na Harmonize. Ile kwa sababu audio inavyozungumzika kwamba ilitokea tu, sio kwamba blaza tunaomba collab. No, yani ilitokea tu jamaa akapenda project. Kwenye upande wa video, hivi ni yeye alikucheki Harmonize au ni Mabantu wenyewe ndio akasema bro sikia bwana huyu hapa?
Ni Mabantu ndo alinicheki.
Hao wenyewe.
Mabantu alinicheki.
Oh, kwa sababu aliona movie za style nini itakuwa unyama mwingi.
Hapana, wazo nililitoa mimi tena. Wao walitaka video ya unyama. Umeona bana eh? Kwa haraka nikafikiria kwamba bwana this is Konde. This is Konde Boy, this is Jeshi. Kwa hiyo na of course video nilifanya kwa sababu nilipokea kazi saa baraka hizo.
Yeah.
Nilipokea kazi jioni saa 10, 11.
Ndio.
Video ilitakiwa tushoot kesho yake kwa sababu Harmonize alikuwa anasafiri nje ya nchi.
Oh, okay.
Kipindi kile alikuwa na nani? Alikuwa na nani yule mwanamke wa kizungu wa Australia.
Yeah. Sara si.
No, sio Sara. Alikuwa na mwingine, alikuwa na Brianna.
Oh, okay, Brianna, yeah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni haraka haraka kwa sababu mwanamke wake alikuwa anataka kusafiri. Kwa hiyo bwana tukimkosa Konde yani tumekosa kabisa hapa. Kwa hiyo ilibidi niwe na idea ya haraka sana. Na kwa kipindi kile idea hiyo nilikuwa nayo kichwani muda mrefu sana. Kwa hiyo nikampelekea moja kwa moja kwamba oya mzee, tuna idea hii hii, tukamtumia Konde, Konde akaipitisha akakubali. Oh, let's do it fast, tukaifanya.
Yeah.
Na tulifanya muda mfupi sana ile video.
Ndio.
Tulifanya kesho yake, alafu usiku wake nikamaliza video, nikampatia video yake. Hawakuamini hiyo kitu.
Wakashangaa sana.
Shangaa sana mzee, how fast you? Kaambia oya mwanangu ni faster, ni chap kwa haraka.
Okay, inawezekana labda kuna kitu ulikuwa unaona, nikifanya hii hapa, ngoja nipige hii hapa. Hivi huwa msanii tuache sasa ubrand na wasanii wala nini? Msanii yote tu anapokucheki afa anakuambia tu video kesho blaza tushoot na nini? Kwako wewe inakuwa unaichukuliaje yani? Huoni kwamba inaweza ikakufanya ushindwe kufanya kitu kizuri zaidi kwa sababu video inapotoka wa kwanza kulaumiwa ni director. Wewe kwako iko vipi hiyo?
Inategemea na bajeti, kila kitu kinawezekana. Kila mtu yuko attention kufanya kazi. Kama unanipa bajeti nzuri, mtu wa set anapata hela yake kwa wakati.
Yeah, okay.
Mtu wa vifaa anapata hela yake kwa wakati. Kinashindikana vipi sasa?
Yeah.
Umenipa mimi hapa sasa hivi nina idea yangu, nahitaji gari 6. Gari si ni hela tu. Sasa hivi ukimtumia mtu bwana nataka gari 6 hapa. Bajeti yako hii hapa, gari zinashindikana. Zinapatikana. Lakini ukiona muda unakuwa mrefu zaidi ni kwa sababu ya bajeti mzee.
Kweli.
Yani bajeti unakuta sasa pengine ni ya kusuasua au vitu ni vya kutafuta vya bei rahisi, unaelewa vizuri. Lakini kama unaweka pesa mbele, kila kitu kinawezekana mzee.
Hivi ni kipi ambacho kilishawahi kutokea location au mara nyingi sana kinatokea location afu kinakukwaza sana? Unatamani kisiwepo lakini ndio huna jinsi. Yaani huwa kinatokea sana.
Ni wasanii kutokwenda na time.
Yeah.
Hiyo kitu huwa inanikata sana. Wasanii, kwa sababu nakumbuka katika video zangu zote ni mimi director ndiye wa kwanza kufika location.
Ah, hatari.
Yaani nakumbuka video zangu zote. Sikumbuki video gani, kwa sababu kwanza nikiwa na video mzee huwa hata muda wa kulala sina. Yaani hata muda wa kula wenyewe sina. Yaani nakuwa na vurugu akili yote hivyo kwenye hiyo kazi.
Ndio.
Kwamba hapa hivi nitaweza kutisha kweli? Hapa hivi nitafanikiwa mimi kwa hivi vitu vyote? Hivi hapa wasanii watawahi kweli na muda? Da, tunahitaji kushuti wakati wa jua kali. Hivi jua tutaliwahi kweli? Kwa hiyo yani huwa naenda race kuliko hata wasanii wenyewe.
Da kweli.
Lazima nianze kufika location mimi kwanza kuandaa kila kitu mzee. Kila ambacho nakiona kwenye video zangu mzee ni mimi naandaa mwenyewe.
Yeah.
Yaani unaweza kaona hata seti alafu ukashangaa na gonga seti mwenyewe.
Yeah, kweli.
Shika nyundo, shika msumari, unagonga seti. Rangi chukua, unapaka. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo tena mimi nikichelewa Mzee, hilo ni tatizo, lazima mambo yaende tofauti kidogo.
Kwa sababu nyama.
Kwa hiyo kitu ambacho huwa kinanikata ni wasanii kuto kwenda na time. Hiyo kitu nakata sana mzee, na natamani isitokee kabisa. Watu waende na time ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Ni pesa gani ambayo unafikiri kwako wewe siku ya kwanza kabisa ulivyolipwa ilikushtua? Hii pesa nimepata mimi, yani unajua ile yani pesa ya kwanza kabisa kulipwa ambayo kwako wewe ilikushtua, uliona sasa kweli safari inaanza kuikimbilia.
Kwenye music videos, of course ilikuwa ni a Badman.
Ile okay.
Ilikuwa budget ndefu sana. Ilikuwa budget ndefu, ilikuwa karibu milioni 9, 10, 11 hivi.
Na yeye tunda man akakiri kwamba mimi ingekuwa mimi singetoa hiyo hela.
Of course hela ilikuwa ndefu sana. Ilikuwa ndefu sana mzee. Hiyo hela ilinifanya nimenunua gari. Umeona hii gari yenyewe?
Naiona bwana hii. Alafu hii kama niliona kwa Chado hii. Chado na au umebokoli blog, kwa mdogo wako unampenda rafiki yangu. Yaani mama kumbless nini ndinga akatulia nayo hivi nini.
Mzee, gari hela ilikuwa nyingi sana. Kiukweli pale niliona kabisa kumbe director unalipa.
Unalipa. Watu wasanii wengi wachwala tatizo.
Nikipata video tatu tu za hivi, mzee, si nina nyumba mjini hapa.
Wewe kweli.
Kwa masiara hii.
Okay, ukiacha gari ambayo umeipata sawa eh? Ni mafanikio gani ambayo Watanzania wengi au watu hawajui kwamba anayo Ngota, ukiacha gari ambayo ameyapata kupitia masuala ya kushoot videos hizi?
Hiyo sasa ni very personal. Sasa siwezi kuliweka wazi hilo, lakini yapo mengi sana. Yako mengi sana ambayo nimeyapata kupitia career yangu ambayo pengine nisingeweza kuyapata kama nisingekuwa na hii kazi. Hii kazi imebadilisha maisha yangu kwa muda mfupi sana. Unaelewa vizuri. Na nafikiri ni kazi ambayo inalipa vizuri sana kama utaizingatia.
Gatia.
Kwa hiyo mafanikio ni mengi sana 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 mzee, mengi sana.
Ndio.
Nafikiri utakapofika wakati sahihi watu watajua. Watu watajua.
Watajua.
Lakini kwa sasa mapema mno kuyaongea, yako mengi. Unajua tuna watu wengi sana ambao wanatutazama. Kwa hiyo mipango yako iwe chini chini.
Chini.
Ikifumuka basi watu watajua.
Kingine bwana, nilikuwa nataka nijue kwa upande wako unaizungumziaje au unaionaje? Sasa hivi inaonekana wasanii wengi wamekuwa wakifanya lyrics video, yani ongezeko limekuwa kubwa. Kila msanii lyrics video na wengine kuja kwa sababu hapa bei rahisi nini, video ya sehemu moja, akitoka hapo tu director huko akienda nayo kiedit, yeye ndo anaenda kupambana nao kuandika maandishi vitu kama hivyo basi. Yani ni chap kwa video imetoka. Wewe unaizungumziaje?
Ni kweli ongezeko la lyrics video limekuwa kubwa, lyrics zimekuwa nyingi sasa hivi.
Ndio.
Lakini ni vizuri sana watu kufanya. Unajua sasa hivi ni utandawazi na vitu vimebadilika.
Ndio.
Sasa hivi sanaa yetu imekuwa na manufaa makubwa sana. Umeelewa vizuri? Watu sasa hivi wanatafuta content kila wanachoweza kufanya wapate content.
Ndio.
Kwa hiyo swala la lyrics video liko hivi. Lyrics video mimi nashauri wasanii wafanye kwa sababu lyrics video sasa hivi limekuwa kama content, kuiongezea audio yako kupata content zaidi.
Ndio. Zaidi.
Ni kama vile umetoa audio then umetoa official music video, alafu unataka kuipromote video yako ukafanya na dance video.
Ndio. Okay.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo ni kama kuipump zaidi audio yako kuweza kupata content nyingi zaidi. Na tunapozungumzia content tunazungumzia viewers.
Viewers.
Unapopata viewers wengi maana yake hata naona unajiongezea nafasi ya kupata kipato.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Ila sasa ushauri wangu uko hivi. Wasanii ambao wanataka kufanya lyrics video washauriane na director wao, content ya lyric video iwe ni tofauti kabisa na music video.
Okay.
Yani music video iwepo, iwe labda nayo maseti makali mazuri, labda sijui kama ni kuna story nzuri mule kali, lakini ukija kwenye lyrics video mfanye hata story basi, hata story ya movie.
Ndio. Inachezwa. Okay.
Umeshanielewa vizuri? Iwe ni story tofauti kabisa na ile ya music video.
Yeah, video.
Umeelewa vizuri? Ili uweze kupata content kwenye music video na upate content kwenye nini?
Yeah.
Kwenye lyrics video pia. Kwa sababu kama story yako itakuwa kali kwenye lyrics video, maana watu watatamani kuiangalia.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah, kwa sababu ina tofauti.
Kwa sababu ina utofauti. Mimi nimetoa video moja mpya ya msanii wangu anaitwa Genevieve.
Yeah, anampata.
Genevieve nimetoa video, ni lyrics video tumeitoa, inaitwa Wanatutamani.
Yeah.
Humo ndani tumemchezesha Rommyjons kama video king.
Video King, yeah.
Kuna ka story fulani mule kazuri kweli yani, kakali sana. Ni tofauti kabisa na video ambayo tutakuja kuishoot baadaye kama music video.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Watu wafanye kwa namna hiyo ili kuweza sasa watu wasichukulie lyric video kama video fulani rahisi, video za location moja kweli ni sawa, lakini je, una utamu gani kwenye lyrics video?
Rahisi ya. Ndio.
That's the point.
Kweli.
Kwa hiyo ni hivyo, watu waelewe kwamba lyrics video zinatakiwa kuwepo kwa sababu ya content kwa wasanii, lakini ziwe na ubunifu mkubwa sana, ziwe tofauti kabisa na music video official.
Kwani wewe na Rommyjons yani mko vipi? Inaonekana yani kila jambo unalofanya au Rommyjons kwa sehemu fulani, yani mara nyingi sana mmeonekana mkiwa pamoja na imeonekana kwamba hata kazi zake nyingi umefanya na wewe mwenyewe ukimhitaji labda katika video fulani chapu tu. Unajua eh? Imekaaje yani wewe na jamaa wewe?
Rommyjons is a brother to me. Wakati najitafuta nilimtafuta yeye anipe connection, anipe airtime.
Ndio.
Of course alinisaidia sana kipindi cha mwanzo. Kwa hiyo tuna bond moja nzuri sana. Na of course hata akinipatia kazi huwa simuangushi. Nafanya kazi yake vizuri na nafanya kazi yake kwa wakati. Na yeye mwenyewe analikiri hilo. Alishawahi kuniambia kwamba Ngota, nikikupaga kazi na nifurahisha sana mdogo wangu. Yaani hunisumbui. Tofauti na ukimpa shavu director mwingine. Yaani ukimpa shavu director mwingine, mzee, ni kama vile umeingia ubia yani unakuta unasumbuliwa wewe. Wewe ndio ulinikutanisha naye. Wewe hapo wewe ndio umeshiriki kule. Unaelewa? Kwa hiyo Ngota vizuri sana mwanangu. Na of course ni mtu ambaye ananiamini sana. Umeelewa bwana? Na mkubali sana brother. Mtu mmoja safi sana, mtu mmoja poa sana. Hana matatizo na watu, hana mambo mengi bro. Yuko very straight yani amenyoka hivi bro.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni bond moja kubwa nzuri na namkubali sana brother. Yes. Kwa hiyo hakuna tofauti kuu, hakuna sijui kwamba yeye unajua labda si kwa sababu team WCB, si no, ni kwa sababu tu ya
Ah, huyu jamaa huyu, Alikiba asimpe kazi tu huyu.
ni kwa sababu tu ya kuelewana vizuri sana. Tunafanya kazi yake vizuri, tunaelewana vizuri.
Da kweli. Cha mwisho, kipi ambacho unatamani kuzungumza au sio bwana na wapenzi watazamaji wanakuangalia hivi sasa hivi. Ukasema da yeye Mo Flava mbona hajaniuliza hii? Huu wakati wako sasa.
Kusema kweli umeuliza vitu vingi sana muhimu.
Ndio.
Umeuliza kuhusu hilo swala, nitamani kuongea kuhusu swala la watu kusema kwamba bwana mzee video zako zote zinafanana. Kuna mtu mwingine akanambia kuna ile video nilifanya inaitwa Mapepe ya Prince Harry ya jamaa amevaa shela.
Yeah. Ndio.
Jamaa akanambia bro, hii idea umekopi kwenye sijui John Mad Dog. Mzee, nikamwambia sawa, nikamwambia ndio. Kwani kuna kitu ambacho hakijawahi kufanyika? Kuna kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani?
Hapana, kila kitu lazima kuna yeah.
Kila kitu kimefanyika. Lakini sasa ile nilikuwa ni movie, this is the music video. Kwa hiyo hata hayo mazombi, kwani kuna watu ambao hawajawahi kufanya mazombi?
Shafanya sana ya kweli.
Sana. Lakini sasa nimeileta
Tatizo tu yani unabadilisha baadhi ya vitu.
of course. Kwa hiyo ni sawa, nafikiri watu wameshajua na naona umemaliza kila kitu mwana. Mimi tu niombe watu waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport.
Ndio.
Wasanii wengi sana wamekuwa wakiogopa kunitafuta, wakiamini kwamba pengine nina bajeti kubwa sana. Kwamba bwana ushafanya na Konde Boy, ushafanya na Harmonize, sijui ushafanya na Tunda, umeona bwana umeshiriki mavideo makubwa, wewe bajeti yako. No. Kila nyimbo ina bajeti yake. Kila nyimbo ina bajeti yake. Na of course bei zinatofautiana kulingana na nini unataka kwenye video yako.
Yeah, kweli.
Ukitaka magari, majumba makubwa, bajeti itakuwa kubwa. Ukitaka vitu simple, bajeti itakuwa simple. Kwa hiyo natamani pia na watu wajue hilo ili wasiogope. Unajua ni bora kuuliza kuliko kukaa kimya afu ukabaki na jambo lako kumbe linawezekana.
Yeah.
Umeshanielewa vizuri. Wasanii wengi sana wamekuwa wanaharibu career zao kwa kuogopa. Umeelewa vizuri? Unakuta
Kimfuata yule milioni 9 tabia milioni 7, 10, 20 ya.
milioni 7, milioni 10, yes. Na huwa sasa wa kuogopa hivyo wanatafuta madirector wa chini wadogo wadogo ambao kiukweli wanawaharibia video.
Hawafikii lengo.
Hawafikii lengo, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta labda amepata video ya 500,000 sehemu, amepata director 500,000, kwa sababu unajua sasa hivi vifaa ni vina cost sana mzee.
Yeah, sawa kweli ya.
Umeelewa? Labda umpate mtu ambaye ana vifaa vyake. Na ukimpata mtu ambaye ana vifaa vyake, wengi wanasema penye miti hapana wajenzi. Mara nyingi huwa ni video fulani mtu anaona bwana hata nikiharibu sinarudia tena. Tofauti na sisi ambao tuna kodi.
Utaogopa, utasema kodisha tena na kwa sio.
Yeah, I have to make the most of it. Lazima nihakikishe naitumia hivi vifaa vile ipasavyo kwa sababu siwezi kuvipata tena.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta ampata mtu wa director wa 500,000, 600,000, 700,000, 400,000, 300,000, alafu video inaharibika. Unakuta 300,000, na unajua unaposhoot video Hauwezi kulipa tu production.
Yeah.
Kuna umelipa usafiri, watu wamekula, kama ni kulala wamelala, kama nauli, umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta pengine kwenye 300,000 imeongezeka mpaka 500,000 kukamilika video yako.
Yeah.
Alafu unakuja kupata output mbaya, video mbaya.
Haya, okay.
Video huwezi kuitumia tena. Hata kama ukiitumia, kile yako inaonekana kama mbona kama bado underground sana.
Yeah, kweli.
Hawezi, unajua investment, kila biashara lazima iwe na investment.
Investment, yeah.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo 500,000 inakuwa imepotea. Inaenda baadaye inahitajika kurudia tena ile video kwa gharama nyingine. Pengine unaweza kutana anatoa tena 500,000, 600,000 au 700,000 tena sasa kumtafuta director mkali.
Ingine, yeah.
Umeelewa vizuri?
Ndio, yeah.
Kwa hiyo unakuta video moja imegharimu milioni 1.5, milioni 2. Wakati angeweza kuitoa hiyo kwa director mmoja, angeweza kupata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo natamani na hilo wasanii walijue pia kwamba rahisi ina gharama kubwa sana baadaye. Tena kama unavyofanya kwenye career yako, investment ni muhimu sana.
Muhimu sana. Okay.
Yaani huwezi kupata hela kama hauta invest vizuri.
Yeah, kweli.
You understand? Eh? Kwa hiyo ni hivyo, wasanii waelewe na wasiogope kuuliza, watafute watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, na hata hawa ma upcoming, ma director upcoming hawa pia wanaweza kufanya video nzuri sana kama utawapa bajeti nzuri.
Ndio, yeah. Bajeti. Okay.
Umeshanielewa vizuri? Watu pia waelewe hilo. Kwa hiyo ni hivyo, natamani watu wajue hivyo.
Okay. Da, shukrani sana mzee.
Bwana, shukrani pia kwa kunitembelea, umenitembelea nyumbani.
Yeah.
Karibuni sana na hivyo nategemea kuwaona tena very soon.
Shukrani sana. Ah, usijali sana. Mnyama mwingi. Si unajua ni TV kazi yetu sisi tunasogeza tu. Likitokea lingine kuhusiana na Ngota sisi tunatimba. Alafu tunakuvutia, tunakuletea, au sio bwana? Eh bwana, na wenzako hapa alikuwa ni Mo Flavor, au sio bwana? Nilikuwa na Ngota hapa. Nafikiri umefahamu vingi sana ambavyo ulihitaji kuvijua. Tukutane next time. Yeah.